Video ya leo itakuwa inaelezea how to contribute kwenye open source. So kuna hii tool mshikaji wangu yeye yupo kwenye part ya cyber security. So akasema oh, hey, hebu ipitie ipitie. So mimi nafanyaje, nataka niipitie pia ni demonstrate kwamba kwa namna gani tunaweza tukafanyaje tukaitumia hii tool kwa ajili, yani tukaweza tukatumia kwenye hii video tukajifunza jinsi ya contribute kwenye open source. So maana jinsi ya contribute kwenye open source unaweza kuwa invited au unaweza ka search. So kwa mfano mimi hapa, kitu cha kwanza kabisa lazima ujue usome readme. Readme inaelezaje? So anakiita armor, then anasema a personal arsenal of security tools built by 11 for CTF, penetration testing and bug bounty. So kwa wale wenye wanaocheza capture the flag, pia wanaofanya penetration testing na pia wanaofanya nini bug bounty, so wanaweza wakaitumia tool, ambapo hapa ameweka link ya GitHub yake. I think hii ni Twitter account. Then ameweka note kwamba precaution kwamba authorized use only, everything here is for legal, authorized security testing, CTF competition and education. Only test the system you own or have exploit written permission to test. So inabidi utest kwenye sehemu ambayo umeruhusiwa kufanya hizo testing. The author accept no liability for misuse. So yani author yeye hahusiki na itakapotokea labda tuseme uharibifu wowote, kitu kingine, umeona. So amekuja amesema hapa nini, ameweka so hapa hii tunaita nini, hii ni kama jina la project, then hapa kuna short description, then hapa ni kama disclaimer, then anakuja tool. So anasema hivi kwamba kuna tool mbili, ya kwanza hii urlx, anasema advanced URL encoder and decoder or live URL toolkit, ambapo inatumika kwa ajili ya kubypass nini web file, ndio hivyo. I think Google hapa cyber hii na yeah, web application nini file, ambapo ametumia lugha ya Python. Then so kuna vitu viwili, kuna tool ya X then ambapo yenyewe ipo, sorry, hii tool ya X ipo hapa, then so ni kama ipo ndani ya folder. So kila tool hapa ipo ndani ya ina readme yake husika ambayo hii hapa. Then kuna tool nyingine, so ipo ndani ya hii folder. Then kuna tool nyingine hii inaitwa Lev, I don't know na pronounce vipi, ila ndo ameita nini, ameita ile jina. So kuna tool mbili. Then anasema hii kwa ajili ya tool for tracking enumeration process and help keep tracks of enumeration for year. Then anasema more tools learned here over time, so atakuwa na improve. So I think kama una suggestion then unaweza ka improve. Anasema each on in its own folder with its own readme. Then nitasema layout, pia kuna layout anaonyesha folder structure ya nini ya project ambayo ameanza readme hii hapo, license, kuna license, then kuna tool ambapo kuna tool ya tool husika ambapo kuna hii hapo na hii hapo, ambapo kwenye anasema one folder per tool, tool specific ni documentation, kila tool na documentation yake. Kwa mfano ukiklik hapo unakutana na documentation hii ina readme yake, then ukiklik na hii hapa ina readme yake na documentation. So anakuja hapa anasema hivi, anasema each tool is self-contained, prefer standard library, zero dependency when possible. When a tool needs a package, it ships a requirement in requirements.txt inside its own folder. I think tuangalie, naona requirements.txt hamna, na hii hapa haina requirements.txt. I think maybe hapa atakuwa alikuwa anamaanisha kwamba anasema each tool self-contained, prefer standard library, zero dependency here. Tool, yeah. So yeye ana prefer standard library bila kutumia third party libraries kama dependency, ila kama unalo then unavo contribute lazima uinclude na requirements.txt under its own folder. Usage: clone the whole arsenal. Anasema jinsi ya kuitumia, tuna clone hichi hapo kitu, then tunaenda kwenye folder, kwa mfano tunatumia hii hapa, then Kuna sehemu ya license ambapo kwenye license ametumia MIT license kwamba tunatumia kwa ajili hii ni license kwamba unaweza ukaitumia, yani unaweza basically unaweza kufanya nini chochote. So kitu cha kwanza kabla hujaitumia tool unafanyaje? Unai fork kabla hujatuma request. So unakuja hapa una click fork, then check click fork, then unasema create fork, then unakuja hapa, maana inabidi ufanyaje local. So utachagua HTTPS, utachagua SSH kama umefanyaje ume set local. So I use SSH, then utasema cmd, then nitaenda kwenye folder ya nini ya desktop, then nitaenda kwenye folder ya nini ya hapa personal, then nitaenda kwenye folder la sorry, nitaenda kwenye folder la open nini open source, I think open source. Baada hapo nitasema nita clear hapa, then nitasema git clone, then hapo nitaweka ya l kwamba kupata copy ya hili file, then nita click nini enter. Nikisha click enter hapo nasubiria ifanyaje, nita click I don't know why it's then so hapa tuna clone, maana inatengeneza copy ya hili nini ya hili folder kwenye PC yetu. So tutasema cd kwenye folder inaitwa amo, maana folders ndio ile hapa, ndio hili, then tafungua kwenye nini kwenye VS Code, nitafungua kwenye VS Code kwa ajili ya kufanya ya kulifuatilia vizuri. So nikifungua kwenye VS Code, nakutana na hichi hapa kitu ambapo kuna readme, hii ndo jinsi ya contribute, then nakutana na kitu gani kingine, sorry, naona njia ya preview. Then baada ya hapo kuna license, kuna get ignore, ignore unnecessary files, ndio. So kuna hii list hapa, then kuna faili husika, kuna folder na folder, kwenye kila folder kuna documentation yake na source code. So sisi tutaanza kwanza kwenye nini? Kwenye documentation. So nikifungua kwenye documentation, sorry, sorry, ngoja nitumie tu huku, then ikikaa poa tutafanya tutaitumia. So tunakuja kwenye let us say, tunakuja hapa, tukishakuja hapa anasema hivi kwenye market, tumeanza na folder ipi? Tumeanza na folder ila la juu nini, la juu kabisa. Ni display hapa. Hii tutaanza na hili file. It's okay. So tutaanza na hili file. Tukianza na hili file anasema CTF nini enumeration checklist tracker. So anasema 18 CLI command line that stops you missing points during CTF offensive enumeration. It keeps nini? It keeps, so kuna maelekezo haya yote hapa. Then hapa, so kwa mfano kuna mistake nilikuwa niliona huku kwenye hii part, yeah, mistake ni hii hapa ambapo kwenye badala ya kuandika kwamba maana ili si jina la folder, then tukisearch hili jina la folder inatuambia nini? Not found. Kwa hiyo tunabidi tufanyaje? Tunafanyaje? Tukija kwenye hili file hapa nasema amesema advanced URL, then tukija hapa maelekezo sequence ndio hivyo, then nasema encoders maelezo. So kwa mfano hapa, hii hapa ni mistake kwamba folder nini ili file exist. So instead hapa inabidi aweke nini repository ipi, aweke repository, sorry, yeah, inabidi aweke repository link ya repository hii hapa instead ya kuweka hichi hapa kitu. So hiyo ni mojawapo ya mistakes. So tutakayofanya tunafanya tunafungua terminal, hakikisha umefanya configuration ya git, then tutasema git nini branch, ndio kuona branches, then mimi nitatengeneza branch yangu, then nitasema git branch, Branch nitaita labda, si ndio hivyo, nitaita nini? Nitaita I don't know nachagua jina gani, so nitasema labda nitaita sec. Hii ndio jina la branch, then nita switch branch kwenda kwenye branch inaitwa sec. Utaona hapa chini imetokea sec. Then baada ya hapo nitarekebisha, maana ukiclick, si ndio hivyo, ukiclick hapa link ya not found. So instead tutafanyaje? Hapa tutaanza kufix kitu cha kwanza, itakuwa ni git clone, sorry, itakuwa git clone hii hapa, kwamba ili ndo repository husika ambayo tunafanya tunaifanyaje tunai clone hii hapa. Then baada ya git clone, so hii hapa nitafanyaje? Nitairemove, maana hiyo ndio changes ya kwanza ambayo tunaifanya, ndio hivyo. Baada ya hapo, then baada ya kuclone, then tutasemaje? Tutasema ata navigate kwenye folder ya nini la ano, then kwenye folder ambalo linaita nini, ambalo folder inaita nini, ili inaitwa url nini x. Mfano mzuri ni hapa, si ndio? Tunasema cd hii hapo. So tukirudi, let us say step moja nyuma, kwa nitasema cd kama command iliyotumia, then nasema url x, ambapo atakuta ataingia kwenye hili folder ile hapo. Then so hapa tutasema urx, then nitahakikisha hapa ili jina hapa sawa, then au naweza nika paste ni ile copy hapa, jina lipo sawa, sio hivyo? Baada ya kunavigate kwenye hii tunaangalia, then nitasemaje? Ndio nitarun hii urlx.nini dot nini dot py, ndio hivyo, hichi hapa kitu, then yeah. So let us say mimi pia nataka ni test hii tool, ndio nitasema deal, then deal, then mark hii hapa nini, nitasema I think pia tunaweza tukarun kwa kutumia kama maana ilibidi aweke specific documentation kutokana na operating system. Maanake hapa what if kama natumia nini, natumia Windows. So hapa cha muhimu ni kwamba unaweza kwenye hii issue kama hiyo unaweza ukatengeneza nini, uka create issue labda uka create, maana instead ya kusubmit as a pull request, hapo unaweza uka create, unaweza ukasubmit as pull request kwamba ukaweka option mbili kwamba kwa wale watu wenye operating system tofauti, let us say Windows, let us say na wengine wanaotumia maybe nini, Linux based, maana inabidi wazingatiwe. Ila kwa upande wangu hapa, ndio hivyo, kwa upande wangu then hapa ukiangalia na naweza nikarun naandika python, si ndio, urlx.name.py kuona hiyo tool inafanyaje, then nakutana na maelekezo yote haya hapa. Then naona hapa anasema urlx.py kwa ajili ya kurun. Then nikija kwenye documentation hapa, sorry, kwenye source code nakuta link ya repository hapo, GitHub, Twitter account, then kuna so source code nyingi, I think almost ni kama mia ngapi, almost kama 800. So ni muhimu kuzingatia kwamba kila nini line of code inafanyaje nini, inafanya kazi. So mi sitadili na hicho kipati, nitadili na part yani ya hapa kwamba moja ya contribution kwamba tumechange nini, tumechange link kwenda kwenye link nini husika. Then hapo, then baada ya hapo atarun ija, then anasema the banner, hii ni comment, anasema the banner prints here hapa, so piping yards stay clean. So pia tuta submit au tunaweza baada ya kusubmit tutaweka tag comment kwamba aweke na option kwa wale watu wanafanyaje, kwa wale watu wanaotumia nini, wanaotumia what, wanaotumia Windows, ndio. Then so nitaweka hichi hapa kitu, then maana naangalia jinsi ya kurun hapa alichokifanya. I don't know. So nikipitia documentation hapa, example naelezea mfano hapa, so I think here itarun kwa sababu ya nini, yeah, kama natumia nini Windows OS. So tunaachana nacho, ila moja maana lengo lilikuwa ni kudemonstrate kwa ajili ya jinsi ya kucontribute kwenye part ya nini ya open source. Hii hapa yote ni maelekezo, ni kama maelekezo jinsi ya kutumia hii nini Hii tool. Anasema use all against system ya so baada ya hapo, baada ya mark ndio file tuliyofanya nini, tuliyofanya changes kwamba ana clone then ana clone, so then navigate kwenye file hapa, then hii hapa. So hii hapo ni suggestion ya kwanza, then suggestion ya pili tutaweka file kwa ajili ya tutasema nini contributing.md. So kwenye contributing.md unaweza kwa Google pia ukaandika sample of contributing.md stable samples. So tunakutana na template hii. So naweza kwa mfano hii AI, then naweza nikaichukua tu hii ndio, then au naweza tukafuatilia zingine pia zinafanya. Sample nyingine ni hii hapa, uzuri zipo online kabisa. Then nitachukua hii contribution ya home welcome ndio, then labda ngoja nichukue hii ndio, nitaichukua hii then nitaipaste hapa, then nitapunguza tu baadhi ya nitapunguza vitu maana hii ina maelekezo kidogo ndio. Then hii naona ina mambo mengi, ina mambo kibao, so ngoja nitafute kitu ambacho naweza ukagenerate pia ukatumia generator hapa. So just wait. Project name hii tunaita amo ndio, branch hii tunaita main ndio, repository URL then nitaichukua hii hapa nitaipaste hapa ndio. Documentation link, hakuna documentation. Sasa kwa mfano suggestion nyingine unaweza uka-add page kwa ajili ya documentation. Then security email, hii part hatuhitaji, ndio hivyo. Hii part nayo hatuhitaji, then nikasema hii, ndio hivyo. Anasema amegeneratia hii, anasema hivi welcome to contributing.md is create and clear name yeah. Anasema ona haja generate kitu chochote. Contributing.md, contributing GitHub contributing.md simple template. Kwa hiyo nachagua hapa template ambayo ni nini, simple. Nitaangalia huku simple and then and short, simple and short. Hapa naona amegenerate sample. So kwa mfano ni hii hapa, nitaichukua tu, then nitakuja huku nitaipaste, then nitasema contributing to projects ndio hivyo, nitasema hii project inaitwa nini, amo ndio, amo ndio, contributing to amo. Then hapa inabidi ujue pia jinsi ya kuandika markdown ndio hivyo. Thanks and hapa thanks for your interest, we appreciate your help, ni hapa hii hapa ndio. Quick rules, nasema quick rules, search existing issue and repository here before opening hapa, open issue to discuss hivyo. Then nakuja how to contribute, hii nahisi ni separate part, how to contribute. So hapa kwenye how to contribute, sorry, hii how to contribute ni heading ambapo imeenda hadi hapo, then nitashuka how to contribute, then ambapo wanasema hivi the nachukua tu sample quick rules, I think hii ni heading, hii ni heading ndio quick rules, ambapo hii quick rules nashuka hapa chini ndio search kwa hii hapo ndio then how to contribute, then anaanza na fork the repository and create branch ndio, then run test au checks stable, then nasema commit your changes.
Hii part ya anasema commit your changes, then anasema hivi commit your changes, hii changes fix typos, ndio hivyo, maybe hii ni sample, ndio hivyo. Then anasema pull nini, pull push hii hapa. So sample kwa mfano hii namna nyingine ya contribute tuna add nini contribute, anasema contributing to here, thank you for your interest in contributing, I appreciate your help to make this project better. Quick rules, ndio search existing issue and pull request before opening a new one. Open an issue to discuss major changes before you start. Yeah, then you have to contribute, fork the repository and create your branch from main, ndio hivyo. Then your branch from main, then tunakuja hapa chini tunakuja make changes kama hapa sasa hivi anasema make changes. So hizi ni steps, anasema steps, nasema hii one, then hii hapo ni two, then sorry, hii ni three, then hii ni ngapi? Hii ni four, four ndio four, then hii hapa nyingine ni ngapi? Ni five, nini five. So anasema fork the repository and create your branch from main, ndio ambapo si tutasema si branch yetu ni main, anasema ambapo anasema make your changes, fork the repository and create your branch from main, ambapo sisi tulianza create na ile branch. Make your changes level, run test your text locally to make sure everything, then commit your changes in clear. Yeah, level, push your branch on and open a pull request against the main. Code of conduct, please treat anyone with respect. So code of conduct hii ni part ya nini? Hii ni part ya nini ya chini hapa. Sema code of conduct, then nasema please nini, treat everyone with respect. So moja changes tulizozifanya ndio hizo, tumeadd contributing level, then hapo then tutaweka link ya tunasema nini, contributing level, then hapo tutasema c level atalifaa kwenye nini, contribute nini, contributing.md, then nasema hii hapa. So akitaka contribute tunamwambia c hii hapa. Then so ndo baadhi ya vitu tulivyofanya. Then baada ya hapo kitu kingine, so ndo changes hapo tulizofanya. So baada ya kufanya hizi changes tunakuja kwenye hapa kwa ajili ya ku review hizi changes. So change ya kwanza niliyofanya, then tunaangalia kila kitu kipo sawa, then contribute to then nasema thank you for interest in contributing, we appreciate your help to make this project better. Quick rule, search for existing. So hii hapa kitu kipo poa. How to contribute, tunaweka how to contribute, nasema fork the repository and create your branch from main, make your changes, fix bugs or add new features. Then tunasema run test or checks locally to make sure everything works, ambapo si ndo tuna check size. Then nasema contribute your changes using clear message, ambapo sisi kwa upande wetu message yetu tutasema itakuwa ni git level, git commit level, git commit, then tutasema feat level, add contributing dot md. Then tunaweza tukacombine na vyote hivyo, si ndio hivyo? Then tutakuja kitu kingine, I think hii ni formatting tool, si ndio hivyo? Maana hapa naona kama kuna changes zimefanyika, so tutakuja tutarefer. Then kitu kingine, si ndio hivyo? Add contributing.md, si ndio hivyo? Then nyingine tutasema git, si ndio hivyo? Tutasema commit nyingine, tutasema git commit, maana kuna commits mbili ambazo changes mbili ambazo zinatofautiana, si ndio hivyo? Then tutasema fix, then tutasema fix wrong repo URL into nini, wrong repo URL into urlx nini for folder, si ndio hivyo? Yeah, then baada ya hapo, so hii hapo ni part ya contributing ambapo ndo hii hapa. Then so kwenye contributing kila kitu kiko sawa. Then kwenye readme naona hapa Maybe hizi ni formatting tu, so tutakuja tulifaa vizuri, nasema readme maana anatuambia kwamba si contributing. Naona kitu hii ilikuwa tu mistake. I don't know, hakuna change tuliyofanya. So changes tuliyofanya kwenye readme ni part hii hapo kwa add contributing.md file, then hapa na kufix nini ile nini mistake na wrong error. Then baada ya hapo tutakuja hapa tunasema tutaangalia tuta clear, ndio tuta clear, then tutaandika git nini, git status, ndio lazima ujue pia kutumia git. Then tutasema tuta na comment ya kwanza, ndio ya tutaweka nini ya contributing.md file hivi, ndio, na file nyingine tunasema nini na kwenye hii hapa, maana zote zinahusiana na contributing.md. Then nitasema ndio git commit, maana tutaweka commit message, tutasema git commit, ndio add contributing dot nini, add contributing dot yeah. So kama uko sure na the way commit message zinakuwepo, nasema kuna site inaitwa git commit ndio convention ina hapa hii site ina maelezo yote kwa jinsi ya commit message inavyo kuwepo, ila kwa hizi then utaweka tu link kwa ajili ya kufanyaje ya kurefer. Then baada ya hapo ndio then baada ya hapo nita add pia na hiyo nyingine add, then kwenye upande wa URL, maana ndio file iliyobaki, then nitatumia sema fix wrong folder, ndio hivyo, sema fix wrong repo URL, ndio hivyo, fix wrong repo ya fix name wrong repo URL, yeah. So tunaweka kwenye wakati uliopo, then nitasema so nikijaribu git push, ndio hivyo, git push, maana kuna branch unaweza ka click hapa au katumia hii push kwenye branch. So nikiclick git push, maana let us wait, ndio hivyo. So nikiclick git push inakuwa imetengeneza commit message kuja kwenye nini, kwenye GitHub yangu ya repo husika. So ndio hii hapa. So nikija kwa mfano hapa inakuja kwenye part hii hapa yani ya pull request. So kwa mfano so nikirefresh refresh, so kuna pull request ambayo yeye akija ataiona na mimi pia naiona. So mimi nikija hapa sinaiona hapa, ila mimi nataka niitumie wapi? Niitumie kwenye project, nataka nikaiangalie kwenye project yangu. Maana kufanya hivi inatuma commit message kuja kwenye nini, kwenye repository. So nikija huku kwenye nini, kwenye GitHub huku GitHub yangu nakutana na commit message, ndio hivyo, hii kwenye branch ya. So nita change hii hapo, then nitatengeneza nini, commit message, ambapo hapa ndio inakuwa ina summary vitu vilivyofanyaje vilivyofanyika. So nitakuja nitaichukua tu hizi commit message, ndio hivyo, then nitasema nita copy tu moja hapo, ndio hivyo, nitasema, ndio hivyo, nitasema fix wrong GitHub link URL, ndio hivyo, then so kwa summary, then hapa sio lazima, unaweza kuandika maelezo kwamba fix wrong URL ya file fulani na maelezo mengine. So kwa mfano hapa naweza nikaweka tu, ndio hivyo, commit na ndia mbili, ndio hivyo, kwamba nime add nini contributing URL, ndio hivyo, then na kitu kingine nimefix nini wrong URL, ndio hivyo. So then nikipreview nakutana na hichi hapa kitu add contributing.md na fix wrong URL. So baada ya hapo maana ukishatuma zile pull, yaani ukishafanya changes, maana hapa tumekuja tumedeploy kwenye nini, kwenye branch yetu ile. So nikija huku ambapo hii hapa ndo origin ambayo ya yeye, alafu hii branch sec ni branch yetu. Then mimi nitafanya nita create nini, pull request. Ni create pull request. Pull request ni kama ni maombi ambayo kwenye hayo maombi yeye ndo atafanyaje, yeye ndo ana uwezo wa kufanyaje, wa kuruhusu. So nakuja hapa Kunakuwa kwenye pull request hapa inakuwa pull request one, then kuna ila hapa, then kuna ila hapa. Then yeye akija kwenye kureview commit atakutana na hii hapa, then ataclick kwenye nini, kwenye text ya nini, kwenye button ya merge, then changes zangu zitakuja kuwa reflected kwenye repository yake. Maanake saizi imebaki kama nini, pull request ambayo ndio pull request yangu hii hapa. So ndo namna ambavyo unaweza uka contribute kwenye nini, kwenye project. So unaweza uka fix nini text, si ndio hivyo? Fix readme, unaweza uka add documentation, unaweza uka add contributing.md kwenye documentation. Let us say kwa hii project unaweza uka add nini documentation kwa kutumia let us say ya markdown docs kwamba hii project yote inakuwa ina custom link ambayo let us say amo labda .git.io.com, kwamba inakuwa ina specific ni URL umeipata. Then kitu kingine unaweza uka contribute kwa source code, ambapo kwenye source code unaweza uka suggest changes fulani zifanyike kwenye source code, au unaweza uka deal na part ya nini ya part ya security, labda kwa mfano kwa wale watu wa cyber security ndio wanaweza ka deal na hiyo part. Ila njia nyingine ya contribute kwenye project kwa kutumia hiyo tool husika kwenye project inakuwa ni rahisi zaidi. So that's all kwenye namna ya contribute kwenye open source. So, asante.